Leo ndo amegundua kuwa Young Africans waliweza kudhulumiwa goli lile halali kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns na kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Ni swali ambalo anaulizwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF na baadhi ya wadau wa soka na mashabiki wa kikosi hicho cha Jangwani. Bana, hivyo ndivyo ambavyo nimeanza hivyo, lakini niseme tu asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Asante kwa wewe ambaye pia unaitazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hii leo kule visiwani Zanzibar uliweza kupokea ugeni mzito kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe, ambaye ameweza kuwasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali ya mashindano ya African Schools Football Championship ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa New Amaan Complex hapo visiwani Zanzibar. Sasa alipoweza kuwasili rais huyu wa shirikisho la mpira wa miguu hapa barani Afrika CAF Patrice Motsepe, moja ya swali ambalo aliweza kuulizwa rais huyu ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea kule nchini Afrika Kusini kuhusiana na goli la Stephane Aziz Ki ambalo aliweza kuwafunga Mamelodi Sundowns. Kwa upande wake yeye alionaje kama ni goli au alikuwa goli halali? Rais huyu wa CAF Patrice Motsepe amefunguka na kukiri ya kuwa goli hilo la Young Africans liliweza kukataliwa na mwamuzi katika mchezo huu wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kule nchini Afrika Kusini lilikuwa ni goli halali. Nukuu ya kila ambacho aliweza kuzungumza. Japo rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilivyorudia kuangalia lilikuwa ni goli halali. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kuzungumza Patrice Motsepe akikiri ya kuwa goli ambalo waliweza kulifunga Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, goli la Stephane Aziz Ki lilikuwa ni goli halali na pengine lingewapeleka katika hatua ya nusu fainali. Na hiyo ni kwa mujibu wa yeye ambapo aliweza kutazama na kurudia rudia akashuhudia kweli lile lilikuwa ni goli halali. Ndio anaulizwa sasa hii leo ndo amegundua kuwa lilikuwa ni goli halali na kwa nini hakuzungumza mapema mara baada tu ya kutamatika kwa mchezo ule? Hilo ni swali kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka. Hilo Wolfs Sports Media, asante kwa wakati huu hapo bwana. Kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.